Mama Askofu, Mungu akubariki sana.
Amen.
Kanisa, Mungu awabariki sana.
Amen.
Tuna muda mfupi sana, wa dakika chache. Inabidi ndani yako umwambie Mungu azungumze na wewe. Amen.
Amen.
Kwa kuwa Bwana ametukumbuka leo.
Amina.
Amen.
Inabidi uisikie sauti ya Mungu ndani yako, kile ambacho anakuambia kwa ajili ya kazi ya kwake.
Amen.
Amen.
Amina.
Na kwa maana hiyo imekuwa ni napenda sana kuwa na mfululizo wa kukaa mahali ili kutoa mantiki ya kitu ambacho ninawafundisha watu. Kwa hiyo kupitia leo na kupitia namna ambavyo mmetubariki, mtakuwa huru sasa kusema na sisi tukiwa Morogoro kwamba mnapata nafasi lini, ili tunapopata nafasi tuje tuweke semina hata wiki nzima.
Amen.
Kwanza ninamtukuza Mungu kwa ajili ya kundi hili.
Amen.
Nimezunguka sehemu nyingi, ukienda watumishi wa Mungu mahali pale watakwambia tuna shida ya watu kufahamu au kujua nguvu ya sadaka au neno kuhusu utoaji. Haya ndio yamekuwa ni malalamiko mengi sana ya watumishi wa Mungu mahali pengi, hasa hizi ministry. Kuna wakati mwingine wamevunja hata sadaka, wamefanya tu sadaka moja kwa sababu ya kuogopa watu kusema na watu kukimbia. Lakini ninachomtukuza Mungu kwa ajili ya hili kanisa ni kwamba hilo eneo halina shida. Amen.
Amen.
Hem, tumpigie Yesu makofi. Tumpigie Yesu tena makofi. Hao ndugu zangu ni mashahidi, nazunguka nao, wanafahamu. Kwa hiyo kuna neema ambayo tumekuja kuipokea mahali hapa na kuna neema ambayo tumeileta.
Amen.
Amen. Niwapongeze sana, mmefanikiwa kujenga msingi katika eneo la utoaji.
Amen.
Unajua watu wanaweza wakadhani utoaji ni mpaka uwe na mamilioni ya hela au mabilioni ya hela. Amen.
Amen.
Yule mwanamke aliyetoa kidogo kuliko wale wengine, nadhani naikumbuka hiyo story kutoka nadhani Luka, Mathayo wameielezea. Yesu akamwambia, unamwona mwanamke yule ametoa kuliko wengine. Hakikuangaliwa kitu alichokibeba, waliangalia namna anachonia ndani. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Amen.
Waliangalia uhitaji wake na kile anachokitoa. Matajiri wengi wamekuwa wakitoa si ziada, na mara nyingi hazionekani kama zinaweza zikafanya kazi ya Mungu. Na hapa ndio mahali pa kujifunza sana. Kwa hiyo tunaweza tukawa na kanisa lenye nguvu kwa nje katika mwili, lakini ndani katika ujenga wa ufalme wa Mungu linaweza likawa halina impact. Kwa hiyo katika makanisa, ngoja niwape ufunuo. Katika makanisa ambayo unaona labda yamejaza watu 1000 au 2000, amen. Kupata watu ambao wanaenda kuingia mbinguni, ukifanya average na kanisa hili lililobeba watu 100, unaweza kukuta hili ndio lina nguvu ya kuwapeleka watu mbinguni wengi kuliko lile lenye watu 1000.
Amen.
Sijui kama kuna kitu mtu anaelewa.
Amen.
Maana yake nini? Maana yake nguvu asilia ya Mungu katika kuuteka ufalme wa Mungu. Ina maana kanisa hili limewini. Kwa hata kama ni percentage hapo unaweza kusema kuna percent 90 na kule kuna percent 20. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Amen.
Na kwa maana hiyo sina nafasi ya kuzungumza kwa ajili ya utoaji kwenu. Nilichogundua hapa na Mungu ambacho amenileta kwa ajili ya mahali hapa ni impartation ya watu kumfahamu Mungu na kuisikia sauti yake.
Amen.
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 Hiyo ndio siku zote nitakapokuwa nakuja hapa nitadili na hiyo.
Amen.
Ni watu kumfahamu Mungu na kuisikia sauti. Sauti ziko nyingi sana katika ulimwengu. Kwa sababu tuna haraka, hebu tusome Wakorintho wa kwanza mstari wa 14, mlango wa 14 mstari wa 10. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani.
Wala hakuna moja isiyo na maana. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Amen. Amen. Msingi wa sauti. Sauti, sauti, sauti. Sisi tunahitaji sauti ya nani? Some Samueli wa kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Amen. Sambamba na mstari wa 7, tunaacha pale tunaruka mpaka mstari wa 7. Samueli wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 7. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Amen. Kiendelea atakwambia Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, nenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayesikia masikio yake yatamwasha. Pigie Yesu makofi. Katika namna ya sauti ya Mungu, kati ya zile sauti ambazo tunazisikia duniani, ndio nimesema hiyo ndio itakuwa kazi yangu kuja kuwapa mwelekeo kama Eli ilivyokuwa kwa Samueli. Amen.
Amen.
Inawezekana kabisa watu hapa hawajajua Mungu anavyosema nao kwa ajili ya uinjilishaji, kwa ajili ya kulieneza neno, kwa ajili ya kulipeleka neno kwa watu, kwa ajili ya kuitangaza huduma hii. Inawezekana watu wanaisikia sauti lakini hawajajua kama ni Mungu ndiye anayezungumza nao. Amen. Na watu hawajatambua mahali hapa kwamba Mungu yupo kwa ajili ya mtu mmoja. Mtu mmoja atakapoisikia sauti kama Samueli, lipo kundi nyuma yake litamfuata. Kuna mtu ananielewa? Hebu anyoshe mkono. Oh, haleluya. Kwa hiyo kazi yangu kubwa hapa ni kuja kuwaelekeza. Kaa hapo mtumishi wa Mungu, sikiliza tena sauti, usichoke. Samueli angekuwa ni wa kukata tamaa, asingerudi kwa Eli zaidi ya mara tatu. Amen. Alisikia mara ya kwanza sauti ikimwambia nenda, yeye akajua ameitwa yeye mwenyewe kuja hapa. Sijui kama unanisikia. Sijui kama mtu mmoja ananisikia. Maana yake nini? Maana yake wewe uliyekuwepo hapa ulisikia sauti ya Mungu ikizungumza na wewe kwa ajili ya kuinjilisha watu au kupeleka neno kwa watu, lakini inawezekana hukuelewa nini Mungu anamaanisha. Ulirudi hapo ukiwa peke yako. Mimi leo ninasimama kama Eli. Nenda nyumbani tena, katafakari namna wewe kama wewe Mungu alipokutoa, alipokufikisha, ulipoanza kuabudu mahali hapo. Usimshuhudie mtu mwingine jambo la kwako ambalo wewe lina faida kwako. Nenda kamshuhudie Mungu kwa habari za Mungu wa mahali hapa, namna alivyotenda kwako. Sijui kama mtu anaelewa. Mtakapokwenda na mkatafakari namna maisha yenu Mungu alivyowavusha nafasi mpaka nafasi, na mkamweleza Mungu wa Shilo namna alivyowatendea, maana yake mtakachokifanya, mtaeneza habari ya Mungu mahali na mahali, na wao pia watapata nafasi ya kufika mahali.
Amen.
Nilikuwa nimepanga kusema kwa habari nyingine kabisa, lakini Mungu akaniambia Mwanangu, zungumza na hawa watu kwa habari ya kusikia sauti. Yawezekana hawajui namna ambavyo ninazungumza nao wakati wote. Amen.
Amen.
Na mmenifurahisha hapa, mna vipindi vingi katika wiki kwa namna kadri mlivyovipanga. Lakini inawezekana pamoja na kufanya hivyo vipindi bado watu wakawa hawajui maana au hawajaisikia sauti ya Mungu katika namna ya kuitafsiri hiyo sauti ya Mungu. Amen.
Amen.
Amen. Hii Dodoma ni kubwa sana. Dodoma ina watu wengi sana. Kwa hiyo tusikae katika namna ya kujishuhudia sisi maisha yetu yalivyo na kuto kumpa Mungu nafasi kwa mahali alipoonekana. Amen.
Amen.
Tutakapofanya hivyo sana, matokeo yake tutaendelea kudumaa. Na matokeo yake hata hicho ulicho nacho kitapotea. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilipoletewa habari kwa ajili ya madhabahu hii na nikapata nafasi ya kuongea na watumishi wa Mungu, Mungu akanizungumza nami nikiwa kule. Ilikuwa ni habari ndefu ya kuja mahali hapa na kukaa hata mwezi mzima kuzungumza hasa na watendakazi, hasa na viongozi, hasa na watu ambao wameibeba hii huduma, ili wajue namna Mungu alivyozungumza nao mpaka wakafika hapa. Amen.
Amen.
Sasa hayo ni majaliwa ambayo Mungu alitupa nafasi huko mbele, lakini leo natamani niongee na mtu mwingine na mtu mwingine tena, ili habari hizi kwa siku ya leo tutakapokuwa tumeweka msingi mahali hapa, kila mmoja atakapotoka na atakapokwenda kusimulia habari na nguvu ya mahali hapa ya Mungu iliyoonekana kupitia madhabahu hii, basi kila mmoja masikio yakamwashe huko aliko na akatamani kusogea karibu na kuja kuona nguvu ya madhabahu ya mahali hapa inavyotenda kazi.
Amen.
Mahali hapa pana nguvu. Amen.
Amen.
Mahali hapa pana uwepo. Amen.
Amen.
Mungu hakuwa angeamua tu kumwambia Samueli, ni mimi nitakuita, kaa hapo sikiliza. Lakini Mungu alihitaji utayari wa Samueli kwanza kuelewa hii sauti ni ya nani. Na ziko sauti nyingi sana kama nilivyotangulia kusoma. Ziko sauti nyingi sana tunazozisikia. Ziko sauti nyingi sana tunazozisikia. Lakini kujua kwamba hii ni sauti ya Mungu wa mahali hapa ndicho tunachokikosa watu wa Mungu. Amen.
Amen.
Kama tukiweza kupata nafasi ya kurudi kushuhudia hapa matendo makuu, hata kama sio siku ya ibada, lakini ukarudi kwa Eli, Eli atakupa maelekezo ili uende ukaisikie, hata kufukuza, hata kupa jambo lingine au hata kueleza yeye. Na mara nyingine Mungu hawezi kujidhihirisha kupitia, yaani wewe unatakiwa Mungu azungumze na wewe, sio wewe. Hapo utakuja kupata maelekezo. Na neno la Mungu.
Amen.
Kuna mara nyingine tunajikontradict sana kama Wakristo au watumishi wa Mungu. Mara nyingine tunahitaji tusikie kila kitu kinachokwenda kutoka kwa mtumishi, na hiyo baadaye inatujengea mioyo yenye maumivu, na kisha tunaona mtumishi huyu hafai na mtu anaamua kuondoka zake. Ni kwa sababu umempa nafasi mtumishi wa Mungu akueleze kila jambo lako baada ya kumpa Mungu nafasi kama ilivyokuwa kwa Samueli. Na ninaamini watumishi wa Mungu hao wametoa nafasi hiyo kwenu sana. Nendeni, Mungu atazungumza naye. Utajua namna ya kuishi kwako, utajua namna ya kupita, utajua namna ya nafasi yako katika kanisa hili. Lakini watu wameshindwa kutafsiri hizo sauti. Wameitwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, bado wakaona mambo mawili: yafaa wasisikie sauti ya Mungu kwa wakati, au wakasikiliza kwa maelekezo ambayo baadaye wakaona Mungu hawezi kuzungumza nao katika habari ya ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Samueli hakujali ile sauti ya Mungu aliyosikia ilikuwa na madhara gani mbele. Alichosikia akaambiwa Samueli, Samueli, akaitwa mara mbili.